Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tarehe 31 ya mwezi wa 10, na tunamaliza mwezi huu wa 10 ambao tulikuwa katika tafakari ya kina juu ya Rozari kwa Mama Bikira Maria. Basi tupate sasa neno la Mwenyezi Mungu linalotuongoza ambalo linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 18 hadi sura ya 8 aya 25 hadi ya aya 18 hadi ya 25. Paulo akiwa gerezani analijenga kanisa la Mungu kwa kuwaeleza mambo yafuatayo, kwamba mwanadamu ambaye yupo katika mwili ndani mwake amegawanyika katika sehemu hizi mbili, mwili na roho. Na anaeleza kwamba tukiyafuata matendo ya mwili yote na tamaa zake tuangamia, mwanadamu lazima atakufa. Ila kwa upande wa pili, tukimfuata Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani mwetu, anayetusaidia tuweze kulia Aba, yani Baba. Huyu Roho ana kazi kubwa sana ya kutusaidia katika udhaifu wetu, na ambaye pia sasa ametuandalia maisha ya baadaye kuweza kuwa wana wa Mungu na warithi pamoja na Kristo. Amesema tutapata uzima. Sasa tunaondoka na wazo kwamba Roho Mtakatifu analifanya kanisa, anakufanya wewe mwana kanisa kuwa mwana wa Mungu na vilevile pia kuweza kuwa mrithi. Tunarithi vitu gani? Anasema tuna maisha baada ya vurugu zote za hapa duniani. Baada ya kufa kuna maisha huko mbinguni. Tutaenda kurithi ufalme wa mbinguni. Sasa anaanza kuwaelekeza watu wa Mungu kwamba hata kama mwanadamu atapita katika mateso makubwa katika hali ya mwili, asihesabu mateso ya sasa hivi anayoyapata kuwa kitu cha maana zaidi akilinganisha na utukufu ule ambao atafunuliwa baada ya maisha haya. Ye mwenyewe anakuwa ni mwalimu mzuri, anasema siyahesabu mateso haya. Yupo katika vifungo, minyororo, yupo gerezani, akasema siyahesabu mateso haya kwa sababu baadaye nitakuja kufunuliwa. Na anasema tunatazamia baadaye kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili wetu. Amesema kwamba tumetolewa kwa ajili ya taraja, lakini amesema kwamba tukiliona lile taraja ambalo liko mbele yetu, amesema hiyo ndio furaha yetu. Kwa maana amesema kwamba kile tunachokitarajia tumeshakwisha kukiona, na amesema basi tunakingojea kwa saburi. Naomba nikupatie moyo kwa yoyote yule ambaye anaweza kapita katika nyakati za Paulo. Baada ya kuyaacha matendo ya mwili, utaingia katika mateso makubwa sana. Ndugu zako, baadhi ya watu wako wa karibu watakukataa. Mateso haya ambayo unaweza kuyapata sasa hivi, utakuwa na nguvu ya kuweza kustahimili magumu hayo, kwa sababu ya mbele kuna utukufu mkubwa sana unaokuja. Ukikumbuka kwamba baada ya vurugu zote hapa duniani kuna maisha huko mbinguni, amesema utayapokea yote kwa furaha. Yapokee magumu yote yanayokuja katika maisha yako kwa furaha, kwa sababu katika mwili huu tuna Roho Mtakatifu anayetusaidia katika udhaifu wetu, na baada ya hapo tuna maisha ya mbinguni ambako huko tutasahau mateso yetu yote. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.